So wadau, kuna huyu jamaa mwenye anaitwa Steve Safari. Kuna video mingi tu nimekuwa tu nikiongelea huyu jamaa anaitwa Steve Safari. Hata pia leo niongelee kidogo. Juzi nimetengeneza ingine ya huyu jamaa anaitwa Patrick Muriithi. Mimi nimetengeneza kuhusu ule nurse anaitwa Joyce. So acha leo niongelee kidogo about Steve Safari. So Steve Safari ni Mkenya mwenye anafanya kazi Canada. Mkenya kibonge moja hivi la mtu bwana. Unasikia tu ni aje bana. So huyu jamaa ni mtu mzuri. Mimi nitawaambia tu kweli. Najua mtanichukia. Lakini what the problem is ni hawa mascammer wamekuja kuchukua profile yake. Kwanza kuna jamaa anaitwa Steve someone. So huyu jamaa anaitwa Steve mwenye ni scammer, ni kama alipatika tu jina yake ina rhyme na ule anaitwa Steve somebody. Huyu jamaa bwana amelaghai watu. Amelaghai wa Kenya bwana, 30K, 40K. Kwanza ukituma tu pesa tu inaandika tu Steve, unasema si ni ule Steve kweli. Si jina yake ni Steve. Ndugu yangu. Hey, wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. So huyu jamaa wa Kenya wengi bwana, not wa Kenya, mascammer. Mascammer wamekuja wakafungua maakaunti mingi ya TikTok. Ukifungua tu aina Steve Safari, account karibu sio 200 bwana ama 300. Unasikia tu 30K, 40K, 50K. Na ukienda kwa ule the real one bwana, hakuna siku amewahi sema hata akiwa life yake, mimi namfuatanga. Hakuna siku amewahi sema leta 30K ama 40K nikutafutie kazi. Hata kwa dawa hajawahi sema. Anasemanga tu bwana, ingia pale Simisi, ingia pale Job Bank, ingia pale tutafutie kazi. Lakini hao wengine, hii leta 40K, alafu kumwambia leta video call, anakupigia ile video ya AI. Hiyo video ya AI is only 2 seconds. Sasa anaonyesha kama Steve Safari, ni kama haina sauti. Unaona? 2 seconds. Unamwambia bana, mimi baadhi napendanga kwa pima sana. So nimempigia hivi anaweka video ya AI ya Steve Safari ya ukweli, lakini video ya AI ya 2 seconds. Kama Steve Safari alafu hana sauti, alafu anakata anakutext bana. Vile tu niko busy hivi, lakini ushaniona hata niekelee hiyo 40. Mimi namwambianga fanya hivi ndugu yangu, kama ni wewe tupige video ile ya kweli kitu kama 1 minute ama 2 minutes. Ni nini haraka ya kwenda wapi? So akishaona wewe ni mjanja, wanakutuzi wewe kwere huko. Lakini nyinyi wa Kenya, ushaona tu ni nini yake tu ya ama kuwekea video ya AI ya 2 seconds tu, ushatumana 40, ushatumana 50, ushatumana. So mimi wanapenda kuwauliza, yes, ushatumana 40K. So una expect 40K kutoka Kenya mpaka Canada, si ndio? Eh, sawa, mtaenda tu. Hakuna mahali mnaenda nani. Eh? Ule mwingine anasemanga bana, sio mimi ndio ninawaosha. Juu hiyo claims imemfikia. Kwa life yako unapata Wakenya wengine wanamwambia bana, kuna mtu anatumia nini yako ama ni wewe unatuosha? Anasemanga sio mimi. Sio mimi. Mnaona? Anasemanga mimi nimeajiriwa. Surely mimi nimeajiriwa. Yeye akupatie kazi iko wapi? Lakini sasa akili yake tu yenye Steve Safari alifanya ni alitafuta ile app ya Simizi, hiyo app ni yake. Ni kama ule Mkenya alifunguanga nini ya M-Shwari, akauzia Safaricom. So si anakulia mpaka leo. So na bana ni ujanja yake ama amefungua nini ya Simizi. Ukitaka kuingia pale Simizi unalipa sijui ni shilingi ngapi, dola ngapi. Hapo sasa ndiye anakulia. So hiyo ni akili yake. Sasa hiyo si ati hiyo haijamfanya yeye akuwe scammer, ni akili yake. Na anakuambia tu live hapo unalipia ndio uingie. Na pale ndani by the way kuna makazi. Though sijasikia mtu mwenye labda ametafuta kazi hapo na akapata, sijasikia, labda wako sijui, lakini najua tu hiyo ni akili yake. Unaona? So wadau bwana ama wa Kenya bwana, yani Kikale kuna mwimbaji anasemanga nani kichikili. Yani you have to investigate bwana. Msikuwa wale watu tu sijui ukisikia tu kupanda mnapanda nao, kushuka mnashuka nao. Hapana, mtaibiwa pesa bana. Kwa hivyo chungeni sana wadau, sawa? Yeah, so wale wa CV kama kawaida, leteni kazi, certificate ya caregiver, leteni kazi. Ukitaka ku apply for tourist visa ama visit visa, ama ulikuwa umeapply ukapata refusal, unataka kufanya reapplication, unahitaji hizo ma bank statement, assets, ties, leteni kazi wadau, sawa?
Chungeni sana bwana, msifanye ile kitu.